Habari yako, habari ya jioni, pahali unanitazama ukiwa. Mungu akubariki sana kwa kuja tena kwa hii channel yangu ya Nyambu Kanyambu. Mungu wa milele akuzidishie na mfuko wako usiishiwe. Huo mfuko wenye unatoa bundles, unalipa wifi, ndio watch hii kitu isiwahi isha. Na pia ubariki mwenzako kwa kushare. Usikose kusubscribe na kulike. Mungu akubariki sana. Leo tukiangalia ndoto ya ukiwa sokoni. Ukiwa sokoni, soko liko na mambo nyingi sana. Soko ni soko huru. Ukiota ukiwa sokoni, unanunua bidhaa, maybe unauza, ama sana sana ukinunua. Tuangalie upande ukinunua. Ukiota ukinunua bidhaa sokoni na urudishiwe fedha zenye tuseme fake, pesa fake, ni utaweza enda mahali chenye uko nacho ubadilishiwe na upewe fake. Hii ni mambo ya kiroho, sisemi mambo ya soko soko. Chenye uko nacho ni kama nini? Vitu zenye Mungu amekubless nazo. Unaweza enda mahali uexchangiwe na upewe fake. Kwa hivyo uombe Mungu sana ukiota ndoto kama hiyo, ukinunua kitu unarudishiwa kitu fake. Jua umepatiana kitu yako original but unapewa fake. Unafaa uombe Mungu sana baraka zako usinunue, usiuze baraka zako upatiwe fake. Hii ni kama kusema aje, unajisikia ukiwa na kitu kama talent ama kitu fulani. Sana sana nasikianga kama waimbaji wanauzanga nyimbo zao. Anaweza uza hizo nyimbo anakosa kulipwa. Na ni kitu Mungu amempea. Ukiota umeenda kwa bidhaa, umenunua kitu, umevaa, lakini ukifika mahali unaona huyo muuzaji anakwambia hiyo kitu ni mzuri. Na wewe ukiangalia hiyo nguo haikufiti, yani haikufiti vile wewe unapenda. Unaweza kakua maybe unapenda kitu imekubana ama kitu baggy. Lakini muuzaji anakulazimisha, anakwambia ni mzuri dada, ni mzuri kaka. Watu siku hizi wanang'aria hivi, unavaa hivi. We mwenyewe ukijiangalia uko kwa ndoto ama uko kwa vision, unaona hii sio mzuri. Mimi hainipendezi. Kumaanisha dunia yako ya kiroho haipendezwi na hii mambo yenye utakutana na mtu anakwambia hii kitu ni mzuri. Especially maybe umeokoka, lakini mtu anakwambia maybe ukikunywa pombe si vibaya. Lakini wewe ukiangalia unaona hii sipendi, hii sitaki. Lakini huyu mwenzako anakwambia ni mzuri, hii ni mzuri. Hii ni mzuri, haina shida, we valia, we kunywa. Kunywa, we valia. Unaona? Sa tujichunge sana kusimama na utaratibu na roots zetu. Tusiwe watu wa kuambiwa. Wewe kama unataka kusimama hivi, simama hivi. Simama gangari. Wacha kuambiwa na mtu mwingine kitu si mzuri ama kitu ni mzuri. We mwenyewe ukijisikia hiyo kitu si mzuri, wachana nacho. Wacha kuambiwa na mtu mwingine hiyo kitu ni mzuri na wewe mwenyewe si mzuri. Jua, sorry, hata dunia yako ya kiroho inaona hiyo kitu si kizuri. Kwa nini ukifanya juu unaambiwa na mtu mwingine kama ni rafiki wako? Juu marafiki sana ndio wanatupanga watu wengine wakiwaambia hapana, unaweza fanya hivi, nani atakuona? Na wewe mwenyewe unajua tu hii ni makosa. Ukiota umeenda Umeenda sokoni, umenunua bidhaa, umenunua bidhaa, umenunua vitu nyingi, mavitu mingi, mavitu mingi umeweka chondoni chako. Umeenda nyumbani. Ukifika, unapata mfuko, si vitu zenye ulinunua. Nilinunua stocking, sioni. Naona vitambara, ama naona kati. Naona, ai, hizi si vifaa zenye mimi mwenyewe nilinunua. Hiyo ni ku-exchange'iwa, nitaisema aje, baraka zako. Umeexchange'iwa baraka zako ukapewa zenye sio hizo. Sio zenye umeishi kuomba Mungu akupe. Sio zenye umeishi kutamani kwa maisha yako. Wewe umejikakamua, umeng'ang'ana, umeenda kimaombi, umeng'ang'ana, umepigana vita. Lakini after kupatiwa kitu, ukiangalia sio vitu zenye ulikuwa unataka. Maybe umekuwa ukiomba Mungu akusaidie kukua una interpret kama ndoto, kama nyambo. But ile gift yenye umepewa sio hiyo, hata huielewi. Tujichunge kuexchange'iwa baraka zetu. Hiyo ni ingine, hiyo tu ukiota ulikuwa soko, umenunua bidhaa na umeenda nyumbani, umepata vitu zenye umenunua, sio hizo. Mungu akubariki sana na tuonekanie na pia tuweze kuelewa umuhimu wa ndoto. Tusiwe tu wa kuota na tunaondokea. Hapana, hiyo ndio inaleta mashida nyingi na matatizo maishani mwetu. Juu tunaota na tunaona hiyo haiwezi kakua. Haiwezi kakua. Na wafunza nini? Kama hakiko kinaja ama kitakuwa ama kilikuwa, I mean. Kama hakijawahi kuwa, hakiko saa hizi, kitaja. Kwa hivyo usikuwe mtu wa kutupilia. Mungu akubariki na usisahau kusubscribe. Tafadhali. Barikiwa. Kwa heri.